Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba amesema hadi Aprili 2022 deni la serikali lilikuwa ni shilingi trilioni 69.44 ikilinganishwa na trilioni 60.72 za kipindi kama hicho kwa mwaka 2021. Sawa na ongezeko la asilimia 14 katika kiasi hicho, deni la nje lilikuwa ni trilioni 47.07 na la ndani lilikuwa trilioni 22.37. Ongezeko la deni la serikali limetokana na kupokelewa kwa mikopo kutoka kwenye vyanzo vyenye masharti nafuu ya kibiashara kwa ajili ya kugharamia shughuli za maendeleo ya hapa nchini.
Mheshimiwa Spika, kwa upande wa deni la serikali hadi Aprili 2022 deni la serikali lilikuwa shilingi trilioni 69.44 ikilinganishwa na shilingi trilioni 60.72 kipindi kama hicho kwa mwaka 2021, sawa na ongezeko la asilimia 14. Katika kiasi hicho deni la nje lilikuwa shilingi trilioni 47.07 na deni la ndani lilikuwa shilingi trilioni 22.37. Ongezeko la deni la serikali limetokana na kupokelewa kwa mikopo kutoka vyanzo vyenye masharti nafuu na ya kibiashara kwa ajili ya kugharamia shughuli za maendeleo hapa nchini.
Vilevile ameweza kubainisha kuwa ukuaji wa uchumi wa taifa kwa mwaka 2021 ulikuwa kwa asilimia 4.9 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 4.8 mwaka 2020 uliotokana na uwekezaji wa kimkakati katika sekta za nishati, maji, afya na elimu. Ameongezea kuwa katika kutekeleza mpango wa mwaka 2022-2023 msukumo mkubwa utawekwa katika sekta za uzalishaji ambazo ni kilimo, mifugo, uvuvi na nishati, kwani sekta hizi ndizo zinazochochea uzalishaji na uzalishaji ajira zitakazowagusa wananchi wengi.
Kwa upande wa uchumi wa taifa, Mheshimiwa Spika, ukuaji wa uchumi wa taifa kwa kipindi cha mwaka 2021 ulikuwa kwa asilimia 4.9 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 4.8 mwaka 2020. Kuongezeka kwa kiwango cha ukuaji wa uchumi kumetokana na jitihada mbalimbali zilizoendelea kuchukuliwa na serikali ikiwemo utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 na uwekezaji wa kimkakati hususan katika miundombinu ya nishati, maji, afya, elimu, ujenzi wa barabara, reli, viwanja vya ndege pamoja na shughuli zingine. Shughuli zingine za kiuchumi zilizokuwa na ukuaji mkubwa katika kipindi cha mwaka 2021 ni pamoja na sanaa na burudani ambayo ni asilimia 19.4, umeme asilimia 10.0, uchimbaji madini na mawe asilimia 9.6, habari na mawasiliano asilimia 9.1.
Dr. Mwigulu Nchemba amesema mfumuko wa bei ulifikia wastani asilimia 3.8 Aprili 2022 ikilinganishwa na asilimia 3.3 Aprili 2021. Kuongezeka kwa mfumuko wa bei kulichangiwa na sababu zilizo nje ya udhibiti wa kibajeti, kisera, zikiwemo kuvurugika mnyororo wa uzalishaji na usambazaji bidhaa.
Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mwenendo wa bei, mfumuko wa bei umeendelea kuwa ndani ya lengo la wigo wa asilimia 3 hadi 5. Kwa mwaka 2021 mfumuko wa bei uliongezeka na kufikia wastani wa asilimia 3.7 kwa mwaka ikilinganishwa na wastani wa asilimia 3.3 katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2020. Aidha, mfumuko wa bei ulifikia wastani wa asilimia 3.8 Aprili 2022 ikilinganishwa na asilimia 3.3 Aprili 2021. Kuongezeka kwa mfumuko wa bei kulichangiwa na sababu zilizo nje ya udhibiti wa kibajeti ama wa kisera, zikiwemo kuvurugika kwa mnyororo wa uzalishaji na usambazaji wa bidhaa na huduma katika soko la dunia kutokana na athari ya vita baina ya Urusi pamoja na Ukraine.
Ameongezea kuwa kwa ukuaji wa uchumi wa taifa kwa mwaka 2021 ulikuwa kwa asilimia 4.9 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 4.8 kwa mwaka 2020. Mimi naitwa Official Rizma wa Mama. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Habari njema kwa wewe mwanafamilia wa The Judges Media. The Judges Media wanapatikana katika mtandao wa Instagram. Unaweza kuwafollow pale kwa kuandika The Judges Media ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu na kuweza kupata updates mbalimbali.
New Vision VTC Driving School ndio shule bora kabisa udereva, shule ambayo inakufunza mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika ukurasa wao wa Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Lakini hata pale Google unaweza kuwatembelea na kuandika New Vision VTC Driving School kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Mimi ni Official Lizma Lizwa Mama.
Kwa upande wa uchumi wa taifa, Mheshimiwa Spika, ukuaji wa uchumi wa taifa kwa kipindi cha mwaka 2021 ulikuwa kwa asilimia 4.9 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 4.8 mwaka 2020. Kuongezeka kwa kiwango cha ukuaji wa uchumi kumetokana na jitihada mbalimbali zilizoendelea kuchukuliwa na serikali ikiwemo utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 na uwekezaji wa kimkakati hususan katika miundombinu ya nishati, maji, afya, elimu, ujenzi wa barabara, reli, viwanja vya ndege pamoja na shughuli zingine. Shughuli zingine za kiuchumi zilizokuwa na ukuaji mkubwa katika kipindi cha mwaka 2021 ni pamoja na sanaa na burudani ambayo ni asilimia 19.4, umeme asilimia 10.0, uchimbaji madini na mawe asilimia 9.6, habari na mawasiliano asilimia 9.1.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.